Baba, tuna kila sababu ya kukushukuru. Tuna kila sababu ya kukuambia asante. Tuna kila sababu ya kukushukuru. Tuna kila sababu ya kukuambia asante. Neno moja naliomba kwako leo. Let your will be done. Mapenzi yako yakatimie. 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 Mapenzi yako yakafanyike juu yao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie pastor nakusalimia katika jina la Bwana. Mgeukie tena mwambie pastor nakusalimia katika jina la Bwana. Hallelujah. Kama unasema shida nyingi au vitu vingi au watu katika nini? Watu katika nini? Watu katika matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unaenda kimahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Na ulimwengu wa roho usipocheza nao katika mahesabu, watu watachezesha hayo mahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka watu wanawezeshwa na zile roho zilizoko ndani yao, na wakifanya hizo calculations zao, hizo hesabu zao, na wakafanikiwa, elewa kabisa wanakuwa wamekwisha kukutangulia. Na siku zote aliyekutangulia amekutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Waswahili wa pwani wanasema, au msemo wa siku nyingi wa Kiswahili, nyani mzee amekwepa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufananisha mapafu ya mtu mwenye miaka 80 na mtu mwenye miaka 20. Mapafu yao ni tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufananisha alianza biashara kwa kuchechemea na wewe ulianza biashara katika peak. Bwana Yesu asifiwe. Huyo alianza kwa kuchechemea, amevuka vitu vingi sana. Kwa hiyo hakuna mahesabu ambayo watu waga wanayatumia sana kama mahesabu ambayo Mungu mwenyewe aliyatengeneza na watu wakayakopi na kuyapaste, wakayahamisha na wanayatumia. Biblia inasema Mungu hutangaza mwisho mwanzoni. Mwambie jirani yako, Biblia inasema Mungu hutangaza mwisho mwanzoni. Kwa hiyo kama Biblia inasema Mungu anatangaza mwisho mwanzoni, maana yake katika ulimwengu wa roho kitu ambacho kina nguvu sana ni kile ambacho kinatengenezwa mwanzoni. Mwishoni ni udhihirisho au matokeo ya kile ambacho kimetangazwa mwanzoni. Biblia inasema Mungu hutangaza. Maana yake kutangaza, maana yake neno kutangaza, maana yake huhabarisha. Na hakuna habari kama hakuna mkusanyiko wa maneno yanayotoka katika kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake breaking news ya maisha ya mtu, safari ya mtu haiko mwishoni. Huko mwishoni ni uzililisho. Uzililisho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni sawa na mapishi. Ili ugali usiwe na mabuje, ni lazima huku mwanzoni chungu unapokiweka uhakikishe maji yana, kama ni kuchemka na chemka vizuri, kama ni unga unawekwa vizuri. Kwa hiyo mahesabu ya kiroho yako katika alfa mwanzoni. Biblia kama inasema Mungu hutangaza mwisho mwanzoni, sio Mungu Hufika mwishoni ndio utangaza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alitoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hapo mwanzo palikuwepo, hebu nisomee hiyo.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuweko na nini? Neno.
Naye neno alikuwako kwa Mungu,
Naye neno alikuwako. Maana yake kama naye neno alikuwako, maana yake hata yeye neno alikuwa ameketi wapi? Kwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopambana na huyu ambaye maandiko yanasema hapo mwanzo alikuwepo nani? Neno. Unapokuja kupambana na uzilisho wa kazi za huyu ambaye alikwisha wahi kuketi huko juu mbinguni, alishuhudia vitu vyote vya kiungu, hata akarespond, hilo neno likarespond, likatii kuja katika dunia. Maana yake unapopambana naye wewe unapambana na udhihirisho ambao tayari una alfa. Praise the Lord. No problem. We're out. Tunaelewa vizuri tu. Kwa hiyo mahesabu ya kiroho katika maisha ambayo tunaishi kimwili, lakini asilimia kubwa nguvu yake iko kiroho. Yaani narudia tena, haya maisha tunaishi kimwili, lakini yanatengenezwa rohoni. Kiwanda kikubwa cha haya maisha ni rohoni. Kwa hiyo kama kiwanda kikubwa cha haya maisha ni roho, maana yake kinachoendesha maisha ni roho. Na hiko kinachofanyika kiroho ni lazima kifanyike kimahesabu. Na watu wote waliofanikiwa kuharibu maisha ya watu walihakikisha wanaweka mahesabu yao vizuri. Ukiwa unataka kuishi, unajua mtu anaweza akawa sio wa kiroho sana na akafanikiwa kuyajua mahesabu ya kiroho na akamzidi aliye wa kiroho sana.
Kornelio.
He was not that much spiritual, sio? Hakuwa wa kiroho, ila alikuwa anajua mahesabu ya mtumishi wa Mungu alivyotumwa aende kwake, alikubali. Kwa sababu yeye ana physical, ana picha ya kimwili, lakini huyu mtu alikuwa anajua hesabu za kiroho. Unaweza ukawa unaomba sana, lakini kama haujui mahesabu ya kiroho, bado watu wataendelea kuzalisha matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe. Nisomewe kitabu cha Ayubu 7:14.
Sura ya 7 mstari wa 14. Neno la Bwana linasema, ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono.
Ndipo unitishapo kwa hofu.
Ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono.
Ndipo unitishapo kwa hofu, kwa ndoto. Na katika hiyo ndoto anaweka nini?
Ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono.
Sasa ndoto ni mkusanyiko wa picha zinazobeba matukio. Inaweza zikawa ni mkusanyiko wa picha zitoazo sauti au mkusanyiko wa picha ambazo hazitoi sauti. Lakini hakunaga ndoto ambayo ni bure.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa sizungumzii ndoto za umeshiba kitawa au kande. Nazungumzia ndoto ambazo zimebeba mahesabu katika ulimwengu wa kiroho. Ndoto ambazo zimebeba hatima katika ulimwengu wa kiroho. Maandiko yanasema huyu mtu anatishwa katika ndoto. Maanake katika ulimwengu wa roho taarifa nyingi zinapitishwa kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo na hizi ndoto hazijagi tu, hizi ndoto zinakujaga katika mahesabu ya muda fulani. Hizi ndoto zinakujaga katika mahesabu ya muda fulani, na katika huo muda fulani ambao hizo ndoto waga zinakuja katika ulimwengu wa roho, ndio muda ambao uko busy sana, ndio muda ambao una spiritual activities nyingi, ndio muda ambao una shughuli za kiroho nyingi, ndio muda ambao mtu anaweza akapata taarifa akiwa amelala akaota nyoka anamuuma kwenye mguu wa kushoto, alafu baada ya muda anakuja kukuta ya kwamba uchumi wake wote hauko vizuri. Huu ndio muda ambao mtu anaweza akaota na akasahau alichokiota. Huu ndio muda ambao mtu anaweza akaota ile ana ndoto inaisha tu, anapata na short call ya asubuhi, alafu anasahau ndoto yote aliyoiota, kwa sababu ni muda ambao katika ulimwengu wa kiroho ndio muda ambao unahesabu eza za kuzidisha au kutoa au kujumlisha. Sasa na hili waweke minus, waweze kutoa katika hizo hesabu na kumwacha mtu mtupu, ni lazima washughulike. Hakuna ndoto iliyobeba tafsiri ya kuzidishwa au ongezeko au kuharibiwa katika maisha ya mtu ambayo itakuja nje ya hayo mahesabu. Huu ndio muda ambao hata watu ambao wanaenda kwa waganga kuogeshwa makaburini, huu ndio muda ambao wanaenda. Kule Dar es Salaam kuna bwana mmoja alikuwa akija kanisani ana concentrate sana. Nikawa nauliza maswali. Nikasema kuna mwenye swali. Akasimama. Akasema, mchungaji, mimi nakuelewa sana. Na kwa mtu ambaye labda hajapitia songo mbingo hawezi akakuelewa kama ninavyokuelewa. Mimi nimeenda sana kwa waganga. Nimeogeshwa sana kwenye makaburi. Na tambiko nimezifanya sana za kwetu. Ukimuuliza huyu mtu atakwambia walikuwa hawezi kwenda kufanya saa 10 jioni. Hatima ya maisha ya mtu ni mahesabu. Wanasiasa wanasema siasa ni hesabu. Yaani ushawishi kwenye siasa una nafasi, lakini siasa ni hesabu. Kwa unapoenda kugombea lazima upige mahesabu. Yaani kuna kura zako ambazo lazima ujue kwamba kama ni mbunge basi katika kata ya Njiro kama waliojiandikisha ni hawa, hesabu zangu lazima zifike idadi fulani. Nyingine hizo tutaokota okota okota. Ndio mimi nasemaga hata kwenye ulimwengu wa kiroho, hata kwenye matokeo, hakunaga majibu yanakujaga by surprise. Kwenye ulimwengu wa kiroho, chochote unachokipanda ndicho unachokuja kukivuna. Hili mtu apande umauti katika hatima ya uchumi wa mtu, kazi ya mtu, uzao wa mtu, ni lazima aweke hofu, na njia kubwa ni hofu. Ndio maana unaweza ukaota kitu alafu iko hiyo taarifa inapokaa kwenye akili yako, unapostuka, kitu cha kwanza ambacho kinatawala kwako ni hofu. Siku zote taarifa ikija katika ndoto kwa muda huu ambao nitakuelezea hapa kwenye Biblia, alafu ukishtuka ukajikuta ya kwamba una hofu, jua tayari kwenye ulimwengu wa roho, kwenye hesabu zao wameweka kitu kinachoitwa kutoa. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Unaota, unaamka, hofu. Biblia inasema hatujavikwa roho ya hofu, tumevikwa roho ya ujasiri. Maana yake ninapoota, hata kama ndoto yangu ina vurugu za vita, Natakiwa ninapoamka ujasiri uwepo ndani yangu. Kwa hiyo kama kuna hofu, maana yake katika mahesabu yao kwenye ulimwengu wa kiroho tayari wao wanaandika kutoa. Yaani kama kulikuwa kuna baraka zako, wao tayari wanafanyaje? Kama ulikuwa na jambo lako la heri, wao wanafanyaje? Sasa kwa nini watumie hofu? Mungu anapomwambia Habakuki, anamwambia andika njozi hii ili kila apitae aisome kama maji. Mungu anapomwambia Habakuki, hijapo kawia ingoje, maana yake Mungu alichokuwa anakifanya kwa Habakuki ni alikuwa anautangaza mwisho wa Habakuki mwanzoni. Kwa hiyo katika muda huo ambao nitakuelezea hapa ni muda gani ambao Mungu anamwambia Habakuki. Kwa hiyo Habakuki ni lazima alipokuja katika uhalisia alihakikisha ujasiri unakaa ndani yake, ili tafsiri ya ndoto ambayo Mungu amempa, ambayo kila atakayepita anatakiwa aisome kama maji. Maana yake Mungu anamwambia kwa lugha nyingine, katika taarifa hii iliyoachiliwa katika muda huu kwa mahesabu ya kiroho Habakuki, hii ndoto iliyoko ndani yako si ndogo, hii ndoto iliyoko ndani yako ni kubwa, na mimi nitahakikisha karabasata ya manda, kila atakayepita na kuisoma ataona uzima, maana katika maji yangu kuna uzima, lakini katika maji yangu kuna uungu. Kwa hiyo kila atakayepita na kuiona ndoto hii ya kwako Habakuki ataona uzima, ataona uungu wangu kwenye hiyo ndoto. Kuna vitu mimi nilikuja kuvigundua, hata uwe unasali vipi, usipoenda navyo kwa kanuni za kimahesabu ya kiroho hauvuki. Nirudie tena, kuna vitu nimekuja kurealize kwenye maisha yangu haya kutembea na huyu Mungu. Hata uwe unasali vipi, hata uwe unafunga vipi, ukikovikosea mahesabu haviendi. Kamuulize Musa ukifika mbinguni, alishia kuambiwa Kanani ile pale hautaingia. Kamuulize Haruni wakati anaambiwa havue joo amvalishe mwanaye Ezreali, alafu anashuka chini, Mungu anaenda kumuua. Kamuulize kama alikuwa anajua kuambiwa kuvua joo hashuke chini, that the sign of death, ni ishara ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoachilia maarifa ya namna hii, maana yake ni maarifa ambayo Mungu hataki tena uishi kwa hasara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini hawa wanapenda kutumia ndoto katika mahesabu yao? Ndoto inaweza ikaja kwa mtu na ikaruka ikaondoka. Ndoto zile unazoota zinaweza, yani zinaweza ikaja tap ikaruka ikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna mtu alishawahi kuja akakata pale Arusha mjini, eneo labda ndio ambalo lina magorofa saizi. Alafu ndoto yake Mungu alimweka hapo ili kizazi kipate urithi hapo town center. Lakini ndoto iliruka tap, akapauza kwa bei ambayo haiendani na uhalisia. Kwa hiyo leo watoto wake wanachokifanya ni kupambana na kufukua makaburi ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja na ndoto, lakini hizi ndoto zinavurugwa. Ndio maana 100% ya breakthrough au asilimia 99.9 ya upenyo wa mtu uko katika taarifa ambazo zinapitishwa katika ulimwengu wa kiroho. Na uharibifu ili ufanyike ni lazima ufanyikie katika taarifa kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuona hapa, ndipo unitishapo kwa ndoto. Nimesema hili ili uweze kuona kitu kizuri ambacho nakuja kukuelekeza. Hii inakunitia hofu kwa maono hapa. Nilikuwa nataka hii kutishwa, hofu kutengenezeka, uoga. Niko na kipengele A tu. Hem, tusome Ayubu 38 mstari wa 12.
Neno la Bwana linasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake?
Biblia inasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Biblia inasema, Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zilipoanza? Sema Yesu nisaidie. Je, umeiamuru? Ni lugha ya amri. Je, umeiamuru asubuhi yako? Asubuhi kibibilia siku zote inawakilisha mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tutoe neno mwangaza, nuru. Ndio maana Biblia inasema asubuhi na mapema wale watu waliomchukua yule mwanamke aliyekuwa amefanya makosa, ndiko waliko walimchukua wakampeleka kwa Yesu. Walimpeleka kwa Yesu ili Yesu akaamue. Kwa hiyo kwa nini hawakumpeleka jioni? Walimpeleka asubuhi, kwa sababu asubuhi nuru ya siku ina nguvu kubwa ya kuamua kilichoko katika siku. Siku haiendi pasipo utaratibu. Okay, ni wangapi hapa? Kuna baadhi ya asubuhi ulijikuta tu Roho Mtakatifu anakuambia funga, alafu unafunga, alafu linakuja kutokea kitu ambacho unabaki kusema nisingekuwa na ile stamina ya ule mfungo nisingeweza kulikabili. Asubuhi inaamua, maana yake katika nuru ya siku. Ndio maana asubuhi na mapema wale watu walimchukua yule mwanamke wampeleke kwa Yesu. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanaenda kwa mujibu wa mahesabu ya kiroho. Kwa wale watu walipomchukua yule mwanamke wampeleke kwa Yesu, maana yake hawa watu ndio walikuwa ni sababu ya matatizo ya kwenda kufa yule mwanamke. Wameshika mawe. Kwa walichokuwa wanakitaka kwa Yesu ni Yesu awaambie ndio. Lakini ukiangalia majira yalikuwa yanaruhusu hilo tukio. Hakuna tukio lolote linaloweza likatokea katika siku pasipo asubuhi kuamrishwa. Kwa hiyo hawa watu ni kweli mwanamke amekosea. Wao wanataka kutengeneza tatizo lipi? Mauti. Sasa ili tatizo ambalo wanaitengeneza kwa mwanamke liweze kufanikiwa, unaweza ukajiuliza, je, labda alikuwa mdaiwa sugu wa vikoba, watu walikusanya hasira? Au labda alikuwa anaongea kama kasuku, watu wakakusanya hasira. Kwa siku walipopata nafasi, wewe ukitaka uone uzuri wanaokuzunguka ni siku wapate nafasi ya kukushtaki, alafu na wewe uwe sababu ya wao kukushtaki. Utaona kwamba mwanadamu ana rangi gani. Unajua hali ikiwa hivi shwari tunacheka, hamnaga shida. Mambo yakigeuka hivi, yaani mambo yakigeuka pa pa, ndio utaelewa kwamba Amina yukoje na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa watu wamebeba mawe, maana yake tayari wanataka kusababisha tatizo la mauti. Asubuhi na mapema wanaenda kwa nani? Wanapoenda kwa Yesu, maana yake wanataka Yesu aamue. Maana yake ile siku ya mwanamke ilibebwa katika ile asubuhi. Yesu angeamua huyu auawe, wale watu wangechukua mawe, wangemuua nani? Yule mwanamke. Lakini hawa watu walitumia mahesabu gani asubuhi? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema siku ilipoanza majira. Kuna vitu leo unahangaika navyo wewe, lakini ni vitu ambavyo kuna asubuhi iliamriwa juu ya siku zako za kuishi. Kwa nini tunapokuaga mwanzo wa mwezi, au unapojua wiki ijayo ni mwanzo wa mwezi, au kesho kutwa ni mwanzo wa mwezi, kwa nini waga nasimama na natamka, waga ninaamuru juu ya siku zilizoko mbele yako. Waga ninaamuru juu ya siku zilizoko mbele yako. Na kwa taarifa yako, kwa mujibu wa kalenda ya Mungu anayekupenda, ukisoma kibibilia kuna miezi inaitwa Habibu, kuna miezi inaitwa Nisani. Ukienda deep katika theolojia utakuja kugundua ile miezi ilibeba matengenezo na Mungu na mavuno. Matengenezo na Mungu na mavuno. Watu walichokitengeneza katika siku zetu, mateso, mahangaiko, kufurahi kidogo, mahangaiko. Lakini Mungu wakati anatengeneza hizi siku alihakikisha anachokitengeneza kwa mwanadamu Matengenezo, toba na mavuno. Nimesoma kwa details kwenye Biblia. Wakati Mungu ananifundisha kwa habari ya siku, wakati Mungu ananisemesha kwa habari ya siku miaka fulani, nikaja kugundua katika mpango wa Mungu juu ya siku. Ndio maana hauwezi ukaenda kwa mganga wa kienyeji ambaye hana kalenda. Ndio maana ukikuta wataalamu wa kufanya matambiko, kuna tarehe ambazo waga hawafanyi kabisa ibada zao za matambiko, kwa sababu katika ulimwengu wa roho siku imebeba majira, na haya majira yaliyoko katika siku yanategemea haya majira yameamrishwa nini. Inategemea katika haya majira karabasakataya korobosataya dayabasakataya, inategemea katika haya majira ni kuna kitu gani kilichopandwa. Ndio maana nilikwambia chochote katika ulimwengu wa kiroho hauwezi ukakipata pasipo kupanda. Mungu anaangalia kilichopo na ahadi aliyoweka kwenye maisha. Huyo ni Ayubu, anasema je, umeiamuru asubuhi? Na nikakuonesha ya kwamba kuna asubuhi moja kuna mwanamke alisababishiwa tatizo na mtu la uzinzi, alafu watu wakakapcha lile tatizo. Kwa nini wasingeenda jioni? Hata kama alikamatwa jana yake, walihakikisha wanamweka kwenye gereza. Alafu asubuhi, kwa sababu kuna amri wanaitaka, na atakayetoa amri katika hiyo siku, kile atakachokitolea amri ndicho kitakachoendesha siku. Ndio maana nimekuambia maandiko yanasema, je, umeiamuru? Siku ndiyo ambayo inabeba mwenendo na safari ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema umeyajurisha mapambazuko mahali pake. Kuyajurisha mapambazuko, anaposema umejurisha mapambazuko, maana yake katika mapambazuko kuna taarifa gani? Na mapambazuko ni nini? Mapambazuko sasa, asubuhi imebeba nuru, mapambazuko imebeba. Kwa hiyo taarifa ni lazima ipitishwe wakati huu wa mapambazuko. Na wakati huu wa mapambazuko ndio muda ambao ndoto waga zinafyatuka kupita kawaida. Ndio muda ambao mahesabu ya kiroho watu wakikuwahi hapa wamekumaliza. Ni wakati wa mapambazuko. Huu ndio wakati ambao, hii ni practical, sio theory. Nenda kakae kuanzia saa 9 mpaka saa 11. Saa 9 you can survive. Kwenye kuitafuta saa 10 hapa utaona shughuli yake. Kwa sababu huu ni muda mapambazuko. Ni muda ambao ni lazima taarifa iweze kuwekwa katika mwangaza. Kwa hiyo asubuhi inategemea mwangaza ya kwamba kuna taarifa gani, na hii taarifa inapitishwa wakati wa mapambazuko. Huu ndio muda, kama ni kuna waganga wa kienyeji, huu ndio muda ambao utakuta wanahangaika kwenye roundabout, wanapasua mayai visa. Huu ndio muda utakuta watu wanahangaika kuchimbia chimbia dawa. Huu ndio muda kama kuna sehemu kuna tambiko, huu ndio muda anaambiwa sasa, nilienda upande fulani huko kwenye kanda ya ziwa, wao ng'ombe wao wa tambiko anafuatwa muda wa mapambazuko, ndio anachinjwa ng'ombe wa tambiko. Kwa nini? Kwa sababu mapambazuko yanategemea availability of information, kwamba taarifa ipi ipo katika mapambazuko. Sasa huwezi kufananisha kinachoachiliwa wakati wa mapambazuko na utakachokiachilia kwenye maombi yako ya saa 3 usiku. Bwana Yesu asifiwe. Tena pia mtumishi wa Mungu, siku mpya inaanza saa 6. Ndio, siku mpya kimwili ni saa 6, kiroho taarifa katika siku mpya kwenye ulimwengu wa roho zinapitishwa muda wa mapambazuko. Hukumu yoyote inatoka mapambazuko. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni muda ambao ulimwengu wa roho uko very busy, kwa sababu kitu kikiachiliwa katika muda huu kinaweza kikabadilisha safari ya maisha ya mtu. Hapa ndipo kuna zidisha, ongeza, zidisha, ongeza, minus. Icon moja ya witchcraft ambao wao kwenye muda wa mapambazuko they are busy, ila mchana they are sleeping, wanalala. Yaani mchana hata hawahangaiki na mtu. Wahangaike na wewe vya nini?
Yaani vya nini uhangaike na wewe? Let me show you. Ayubu 24:14.
Neno la Bwana linasema, muuaji huamka asubuhi kukipambauka, huwaua maskini na wahitaji. Tena wakati wa usiku yu kama mwivi.
Hapa kuna magrupu mawili ya wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Ukomavu wa kiroho sio kumjibu kila mtu anayekuchallenge. Challenge nyingine inaweza kukutoa kwenye tumaini uliloweka la Mungu. Yaani ni sawa, aina ya maisha yako unayopitia wewe ni maisha ya kutafuta rehema za Mungu, kukombolewa. Watakao kuvusha ni watu ambao they have been in that situation, ambao washai kuwepo katika hiyo hali, wakang'ang'ana na huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, akawapa njia wakatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunapo hivi, lakini iko sio somo langu sasa. Tunapookoka tunapata neema, lakini Mungu anafungwa na kanuni na mahesabu yaliyo kwenye ulimwengu wa kiroho. That's why kuna vitu lazima tuvielewe ili tuvifanyie kazi, ili tuvuke. My heart is crying, moyo wangu uko unalia always kuona kanisa ambalo Mungu ametununua kwa damu ya thamani tunateteleka katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaambiwa kabisa kuna muda wa mapambazuko, embassy fanyia kazi mapambazuko kwa miezi 3, alafu uone kama kuna mambo ambayo hayatafanyika. Kwa sababu kama hapa anasema muuaji huamka asubuhi kukipambauka, hawa wauaji waamkao asubuhi hawa katika level za nguvu za giza kwenye falme na mamlaka ya kichawi, hawa wanaitwaga mageneral. Na hawa ndio wana uhusiano mkubwa wa asubuhi na kukipambauka na mapambazuko. Na hawa mageneral ni level kubwa ya falme na mamlaka katika uchawi. Manake hawa katika ulimwengu wa giza wanahakikisha wanacheza na majira ya asubuhi na mapambazuko. Ndio maana maombi ya wakati wa mapambazuko yanakuwaga si maombi ambayo unaweza tu ukaamka kuyasukuma kwa urahisi urahisi. Nenda kwenye mikesha ya maombi, ona energy ya watu kwenye kuomba, alafu ona kwenye kuitafuta saa 9 kuelekea saa 10, kila mtu anakoroma anawaza vya kwake, alafu mmoja akistuka, mwingine naye amelala, anasikia, unasikia naye ana si hivi amelala hivi, akisikia mwenzake amelala unasikia karaba. Yesu asifiwe. Nenda, anzisha prayer point saa 6, saa 7. People they are so active. Watu wataomba. Hapa sasa, hapa 9 kuitafuta alfajiri. Ona uchovu wa watu, alafu ona hata watu kwenye maombi wakiwa na mkesha wanavyowekaga prayer point. Hii mida watu waga hata hawapigi mahesabu kabisa, wanawekaga maombi very light light. Kumbe ndo muda ambao hawa mageneral hawa, unajua unaposema mageneral manake ni majemedari hawa, yani hawa ni majemedari. Muda huo ndo wanapambana sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuta kanisa lililopigwa, utasikia sisi mkesha wetu utaanza saa 3 mpaka saa 8 hivi tunamaliza. Nilienda kwenye kanisa moja nikapiga ramani zangu enzi hizo, nikasema hapa ili nitoboe mkesha, sababu mimi ni mpitaji tu, ni mhubiri, nimeenda kuhubiri. Kwa hiyo Mungu atanitumia kwa sababu amenipa. Lakini ilikuwa kila nikiona lile kanisa natamani neema ya Mungu ionekanike kwenye lile kanisa. Tunafanyaje? Piga mahesabu yangu, piga mahesabu ya kiroho, piga mahesabu ya kiroho, kimya. Piga mahesabu ya kiroho, kimya. Kaambia mchungaji, najua wiki ijayo nakuja kuanza semina ya siku 9.
Ijumaa tangaza mkesha wa kanisa lote. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia fellowship, nikamwambia ndio fellowship wameokoka sana kuliko kanisa lote, lakini tuwepo wote. Sasa viongozi wa fellowship watanielewa na wao wana utaratibu wao, wanasemaga Jumamosi kuna jumuiya kwa mkesha wahi kuisha. Kama mchungaji umenialika na unatamani kanisa lako lipate revival. Basi kwa hiyo mkesha ukaanza. Pambio zilipigwa saa 4, 5. Tunatafuta saa 9 watu wamelala. Waimbaji ndo wako nje sasa wanakunywa chai. Na Mungu awasaidie waimbaji. Lakini wao wanawapenda. Hao hata kwenye ibada waga watoki, wanatuliaga. Ilipofika muda huo, cheki mchungaji naye kashavusha, nikamfinya kidogo. Naye akaanza kapa pa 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 pa. Kwa hiyo sasa nikawaamsha 9 mpaka 11. Nguvu za Mungu zilishuka sana. Na Mungu akatuambia sanduku langu nimelirudisha. Jumapili yake nasimama madhabahuni. Neema iliyotembea, mahudhurio ya semina, watu waliookoka walikuwa ni wengi sana. Maana yake ili semina ifanyike ilibidi tutafute lango la mapambazuko. Kuna vitu vingi sana. Ndio maana nenda kanisa ambalo linazungukwa na watu ambao katika hao watu kuna majenero katika ulimwengu wa giza, watahakikisha hilo kanisa alipati vibali vya kuomba mpaka alfajiri. Wao wakasingizia kelele au wakaweka tu uzito. Ndio maana unakuta hata leo wana maombi wengi hawaombagi kanisani mpaka kanisa liingie kwenye vita. Haumwombei mchungaji mpaka usikie mchungaji kaingia kwenye shida. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho wanajua. Ndio maana kuna watu hapa ukitaka wawe active kwenye maombi ni wakipita kwenye wakati mgumu. Utaona hata simu yake anakupigia, baba, mambo yanakaba. Lakini akiwa katika nchi ya kula asali na maziwa, akukumbukie vya nini? Ndio maana ukitaka kuwa mchungaji hakikisha Mungu amekupa container lenye uwezo wa kuchukulia watu kutokana na hali zao. Kwa sababu wewe angalia hata mume wako nyumbani, mambo yake kama magumu, unasikia mke wangu niombee, nipelekee na sadaka kanisani. Mambo yake akiwa safi, hapo kule kwenye maombi mnachelewa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hao majenerali wanahakikisha huu muda. Alafu maandiko yanasema huwaua maskini na wahitaji, tena wakati wa usiku yu kama mwivi. Hawa wanaotokea usiku wanaitwa common. Hawa ni kuibaiba tu. Anaiba una uwezo wa kumfuata ukamvya akarudisha. Lakini hawa mageneral. Sasa kwa nini wacheze? Kwa nini usiku watumie kuiba, alafu wakati wa mapambazuko watumie kuamrisha, watumie kujurisha? Usiku wanaiba, lakini wakati wa mapambazuko hawaibi. Wanataka kucontrol. Anaye control ana nguvu. Kwenye ulinzi, chumba cha control room ndio kinapokea taarifa zote. Kwa ili maskari waende kwenye sehemu yenye uhalifu, ni lazima wapewe taarifa kutoka control room. Wakipewa taarifa ni amri, wanaamrishwa, wanaambiwa taarifa tulionayo sasa hivi inasema hivi. Ndio maana nilikwambia kwa wakati wa mapambazuko inategemea na availability of information. Inawaingia. Leo nachukua muda wenu kidogo. Leo mnivumilie kidogo nitumie muda wenu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi. Kuna usisahau hii kwamba hawa mageneral kazi yao ni kuua, kucontrol potential za watu. Hawa common ni kuiba. Leo nitafanya zoezi mwishoni hapa, na nguvu za Mungu zitakuwa pamoja na wewe. Amen. Naomba unisomee mtumishi wa Mungu kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 2.
Neno la Bwana linasema, watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samson amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, tungoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua.
Okay. Huyu ni nani? Samson. Maandiko yanasema watu wa Gaza wakaambiwa, wanapewa nini? Taarifa.
Ya kwamba huyo Samson amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha, wanalinda taarifa walionayo, ila ili hiyo taarifa iingie katika utekelezaji. Kumbuka hawa ni watu wanachotaka kusababisha kwa Samson ni matatizo. Sema kumbuka hawa ni watu wanachotaka kusababisha kwa Samson ni penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha. Wakanyamaza kimya usiku kucha. I don't criticize people kuomba usiku, ila kuna maombi yanayofaa usiku na kuna hesabu za maombi za kiroho lazima haukwepi kufanya mapambazuko. Katika mwezi una siku 30, si ndio? Au siku 31 au 29. Ukibeba moyo wa ibada ya maombi, siku zote huu moyo ubebaga unyenyekevu. Katika siku hizi hakikisha unamtengea Mungu baadhi ya siku au baadhi ya wiki, kumwambia Mungu, nitainua ibada muda wa mapambazuko. Kwa hiyo Mungu, hata iweje, ikifika muda wa mapambazuko usininyime nguvu, usininyime stamina. Fanya hivyo kwa miezi mitatu, utakuja kuniambia. Utakuja kuniambia. Bwana Yesu asifiwe. Me sometime nalalaga chini, not because sina kitanda. Mimi ni mwanadamu. Moyo wa mwanadamu kulizika ni rahisi sana. Ni asili ya moyo wa mwanadamu jinsi ulivyo. Kulizika ni rahisi sana. Ukitaka kuamini kwamba roho ya mwanadamu kulizika ni rahisi, jenga nyumba iwe haijaisha, alafu hamia ndani. Uta struggle kuimaliza, utahangaika kuimaliza. Kwa nini? Ulikuwa unakwepa kodi. Kwa baada ya kuingia umerelax, lakini hukupata disturbance za kodi. Alafu mwambie Mungu, huyu anaenda mapambazuko, sijui Mungu mzigo utatokea wapi, sijui shekeli zitatokea wapi, I need money. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa ukifika tu muda wa mapambazuko hakuna anayekustua ya kwamba dai vya kwako, control vya kwako, kwa sababu katika muda wa mapambazuko ndio muda wa vitu vinakuwa vinasimamiwa. Ndio maana hawa watu walisema hapana, sisi tu kuwa na taarifa za Samsoni hatuliziki. Sisi ni wanadamu, tunaweza tukalizika kwa taarifa za Samsoni, lakini ni lazima tuachilie matatizo kwa Samsoni. Maandiko yanasema na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Au Biblia yako inasemaje? Ya kwangu inasema, na alosoma mtumishi, na tungoje mpaka mapambazuko. Maana yake wanasubiria mapambazuko waamue kumuua Samson. Vitu vyetu vingi vimeuawa katika ulimwengu wa kiroho wakati wa mapambazuko. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Yanawaingia. Waswahili wanasema mchawi pesa. Mimi nakwambia mchawi sio pesa. Ni kujua Mungu hakuwezesha. Kujua ni hesabu zipi za kiroho zikipigwa hivi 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 tayari. Ndio maana ukiona una upinzani mkubwa sana, kaa sana kwenye mambo ya mapambazuko. Na mimi siwafichi, kuomba ni wajibu wetu, lakini kuomba jamani ni kazi. Yaani tusifarijiane. Ukiona mtu hawezi kuomba, mtie moyo aombe. Kuomba ni kazi. Ndio maana ukiona mtu he or she can pray, anaweza akaomba na Mungu akamsikia na vitu vikafanyika, mheshimu sana. Kuomba, Yaani kuomba unakaa masaa matatu hivi, ni kazi. Ndio maana shetani anaweza kacha mtu apambane, alafu taratibu akatafuta mlango wa kuondoa stamina ya yule mtu. Ndio maana waombaji wengi wanapigwa kwenye kuondolewa stamina zao, kwa sababu huyu ni Samsoni ambaye katika maisha ya Samsoni mtu ambaye anaitwa ana nadhiri ya mnadhiri. Si kila mtu mwenye nadhiri ya mnadhiri. Nadhiri ya mnadhiri, mnadhiri ni mtu aliyetengwa akawekwa wakfu. Nadhiri ni neno lililotengwa kwa ajili ya huyo mtu. Kwa hiyo huyu mtu si wa kawaida. Ndio maana nimekuambia mapambazuko anayetafutwa si mtu wa kawaida. Ndio maana wakati Yesu amechukuliwa, Yesu alimwambia wanafunzi wake, mmoja wenu atanikana kabla jogoo hajawika, kabla ya kwamba Yesu anasema hili litimie lile neno, na hili niweze kushinda mauti ya msalaba. Haijalishi kuna neno tayari Mungu ameniambia atakuwa pamoja na mimi na nitaenda Golgotha kwa ajili ya kutafuta ukombozi, lakini lazima mahesabu ya kiroho yatimie. Hesabu mojawapo ni ipi? Lazima mmoja wenu anikane. Atanikana kabla jogoo halijawika. Maana yake jogoo atakapowika, huyu atakuwa amenikataa. Hili korobo sakataya, hili lipelekwe msalabani. Kwa hiyo Yesu anaenda msalabani, lakini tayari kuna taarifa ya ushindi wake. Mungu ameshaithibitisha kupitia jogoo kuwika. Kwa hiyo kwa jogoo kuwika kwa Yesu ilikuwa ni ishara ya ukombozi na uendea. Maana yake Mungu alihakikisha katika mapambazuko yale jogoo sauti yake itatoka. Natamani tufanye zoezi dogo hapa, na nguvu za Mungu zitakuhudumia, na hizi nguvu za Mungu zitaondoka na wewe mpaka nyumbani kwako, zitaenda na wewe mpaka mahali pako unapotumia kusali. I believe God. Ninamwamini Mungu anayeenda kwa mahesabu yake. Simama hapo ulipo. Chukua na sadaka yako ya leo. Nyosha mkono wako juu. Baba, tunalisifu jina lako na kulitukuza. Ukapokee hizi sadaka Mungu wangu. Baba, sadaka zitakuwa madhabahuni na tutakuwa tunaomba. Lakini Mungu, sitaki watu wawe disconnected. Natamani ya Bwana sawa sawa na haja ya mioyo yao. Restoration ikafanyike siku hii ya leo. Katika jina la Yesu kazipokee sadaka hizi na ukazitakabali. Amen. Tafakari tu. Ninaamini wakati nafundisha kuna vitu Mungu amesema na wewe. Muda ni mchache, nimesema na wewe kwa uchache huo, lakini naamini kuna vitu Mungu amefanya kwako. Nyosha mkono wako juu. Nataka mkono wako. Ni vingapi vilivyoondolewa? Ni vingapi vilivyouawa? Ni vingapi vilivyoondolewa? Ni vingapi vilivyouawa? Ni vingapi vilivyoshambuliwa wakati wa mapambazuko? Kilichowaua watu wa mji ule ili wammalize Samsoni. Kwa nini hawakummaliza usiku? Kwa nini walisubiri wakati wa mapambazuko? Walijua ndio muda wa kuamua. I stand today kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila kilichouawa, nguvu za giza, uchawi, mizimu, uchawi, mizimu, uchawi, nguvu za giza ambazo zimeua vya kwako wakati wa mapambazuko, ndani yako muda huu unasikia machozi sana. Hawa watu unaosema wako wanasikia hali ya machozi sana, wanasikia hali ya machozi sana.
Na maumivu makali sana ndani ya mioyo yao. Unasikia hali ya machozi na maumivu makali sana. Unasikia hali ya machozi na maumivu makali sana. Unasikia hali ya machozi na maumivu makali sana. Mwingine anakuwa unasikia hali ya kizunguzungu sana. Kuna kitu chako cha potential ambacho walikiua wakati wa mapambazuko, ambacho walikiua wakati wa mapambazuko, watu walikiua wakati wa mapambazuko, watu walikiua wakati wa mapambazuko. Korobosaka keta ya basata. Kuna kilichouawa ndani wakati wa mapambazuko, kuna kilichouawa ndani wakati wa mapambazuko. Hiko tunakitaka, hiko tunakitaka, hiko tunakitaka, hiko tunakitaka, hiko tunakitaka. Huo uchungu unaosikia hauna nafasi tena. Hayo maumivu unayosikia, korobosakataya rabosokota korobosakata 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 korobosakata, kitaya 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 kitaya. Wakati wa mapambazuko, wakati wa mapambazuko, wakati wa mapambazuko, hiko kilichouawa, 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 kilichouawa. Yes, mpaka tatu na kitaka. Kilichouawa kikaondolewa, kilichouawa kikaondolewa, kilichouawa kikaondolewa, kilichouawa kikaondolewa. Na kitaka, na kitaka, na kitaka kwa jina la Yesu. Nasikia adhana ndani yangu, nasikia adhana, nasikia adhana. Alafu naposikia adhana ninaona mkaa unapakwa kwenye paji la mtu la uso. Mkaa unapakwa kwenye paji la uso la mtu. Asaidiwe yule mwenye skafu yule pale, mwenye jaketi huyu asaidiwe. Kuna kitu cha kwake wamekikausha kikubwa sana. Yes, thank you my Lord. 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 Yes, yule mama pale mwisho asaidiwe. Ana vita kubwa sana ya mauti. Na walichoamua kuweka mauti kwake, waliamua kuiweka wakati wa mapambazuko. Ndio muda ambao waliweka hiyo mauti, walimwekea wakati wa mapambazuko, walimwekea wakati wa mapambazuko hiyo mauti, walimtengenezea wakati wa mapambazuko hiyo mauti. Yes, walimtengenezea wakati wa mapambazuko, walimtengenezea wakati wa mapambazuko, walimtengenezea wakati wa mapambazuko. Ninaiona mauti kwa watu watatu, na hawa watu watatu watasikia hali ya kupiga yowe sana. Hawa watu watatu walitengenezewa mauti wakati wa mapambazuko, walitengenezewa mauti wakati wa mapambazuko, walitengenezewa mauti wakati wa mapambazuko. Hewe mauti iliyowekwa, wako watatu wakati wa mapambazuko, naitaka, naitaka hiyo mauti iliyowekwa, iliyowekwa, iliyowekwa. Bado mmoja, bado mmoja, bado mmoja. Huyu mmoja na mtoto wa kike, huyu mmoja na mtoto wa kike, and they want to take your daughter. Wanamtaka huyo mtoto, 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 wanamtaka. They want it, they want it. Here, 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 here. Kuna watu watatu, no wanne. Uchumi ulionao sio uchumi wako. Uchumi wako waliuharibu wakati wa mapambazuko. Na mnachokiona kwako, Mungu ameweka ubunifu mkubwa sana, na waliuchukua huo ubunifu wakati wa mapambazuko, na ili wafanikiwe kuuchukua huo ubunifu, wamehakikisha wamekuwekea roho ya kukataliwa, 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 kukataliwa. Napozungumza haya unasikia hali ya kizunguzungu sana. Napozungumza haya unasikia hali ya kizunguzungu sana. Where is the Samson? Yuko wapi Samson mwenye nguvu? Where is the Samson? Yuko wapi Samson? Yuko wapi huyo Samson? Yuko wapi huyo Samson? Yuko wapi huyo Samson? Yuko wapi huyo Samson? Where is the Samson? Where is the Samson? Yuko wapi huyo Samson? Yuko wapi? Asaidiwe. He is too. Yule pale. She the champion, she the champion. Wanamuinda sana. Hawataki, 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 hawataki.
Ninaona mtu alinyolewa nywele siku nyingi sana, na walikunyoa wakati wa mapambazuko. Toka hapo unateseka na hali ya kusahau, unasumbuliwa na hali ya kusahau, unasumbuliwa na hali ya kusahau. Alafu na watu wengi wanaokupa ahadi wanakusahau. Watu wengi wanaokupa ahadi wanakusahau. Watu wengi wanaokupa ahadi wanakusahau. Yes, asaidiwe, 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 asaidiwe. Watu wengi wanaokupa ahadi wanakusahau. Watu wengi wanaokupa ahadi wanakusahau. Ninaona alama ya dunia, ramani ya dunia. Ninaona ramani ya dunia. Alafu Mungu ananiambia kuna mtu tunaye hapa, hatakiwi kuwepo hapa. Kuna bara moja anatakiwa aende. Kuna bara moja anatakiwa aende. Kuna bara anatakiwa aende. Lakini wakati wa mapambazuko waliamua, wakasema ataenda. Mwingine huyu hapa ataenda. Hataenda. Wakasema hataenda, hataenda, hataenda. Wakasema hataenda, wakasema hataenda, hataenda. Kuna mkono pale. Wakasema hataenda, hataenda, hataenda. Sababu namuona wanamfukuza, anafukuzwa, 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 anafukuzwa. Watu, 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 watu. Kuna mtu ikifika hujisikii kwenda kazini. Siku inapofika usikii kwenda kazini. Wamefunga utayari wako, wameweka uzito wako na wamekuwekea uzito wakati wa mapambazuko. Waliozuiliwa kwenye kazi, haya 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 haya, waachiliwe, waachiliwe, waachiliwe. Waliozuiliwa kwenye kazi, waliozuiliwa kwenye kazi, waliozuiliwa kwenye kazi. Thank you my Lord, thank you my Lord, thank you my Lord, thank you my Lord. Waliozuiliwa kwenye kazi, waliozuiliwa kwenye kazi, waachiliwe, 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 waachiliwe. Kuna mtu na biashara, unaweza ukakaa wiki hujaenda kwenye biashara yako. Hata ukienda ni unapita tu, ni unapita tu, ni unapita tu. Walifunga kitu wakati wa mapambazuko, na mimi kwa mamlaka iliyoko ndani yangu natoa uzito, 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 natoa uzito. Nasikia jina Rehema, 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 jina la mtu hilo. Rehema, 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 Rehema. Kuna kitu wamekiua popote uliko online au uko hapa, kuna kitu chako walikiua, walikiamua akakiua. Mimi nakirudisha kwa jina la Yesu, nakirudisha kwa jina la Yesu, nakirudisha kwa jina la Yesu, nakirudisha, nakirudisha, nakirudisha. Nyosha mikono yako juu nikubariki. Baba, asante kwa ajili yao. Toka mwezi wa pili Bwana tumeuona wema wako. Wengine wako toka Januari, wengine wako toka Disemba wanakuja hapa. Tumeuona wema wako Father. Na mimi nasimama katika lango la mapambazuko yao. Nasimama katika lango la mapambazuko la. Nasimama. Mapambazuko ndipo Mariamu na wanawake wenzake walienda kwenye kaburi. Na Mungu alipofika kwenye kaburi wakaambiwa, mnamtafutaje aliye hai katika wafu? Father, I pray, my Lord. Father, I pray in the name of Jesus. Father, I pray in the name of Jesus. Shakarabasakata. Rikabasakatakadaya. Kuna watu Mungu ndio wameshtuka habari ya mapambazuko, wanaenda kutafuta vya kwao, lakini Mungu ananiambia ya kwamba katika mapambazuko taarifa hutoka, vitu vinaamriwa, na mimi ninaamuru leo na ninahabarisha mapambazuko yao ya kwamba kila kilichopo katika kifua cha watoto wako hawa, kilichopo kwenye nafsi zao, kilichopo kwenye maisha yao, vile ambavyo wanavitafuta, vingine Mungu amefika mahali wamekata tamaa, vingine Wamefika mahali wamesema haiwezekani, wamefika mahali wamerudi nyuma. Nami natangaza kwa kuambia hivyo wanavyovitafuta vihai, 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 vina uhai juu yao, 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 vina uhai juu yao. I speak life. I speak life. Power of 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 life. Whenever there is a power of life, there is a water of life. Palipo na nguvu ya ukuishi, kuna maji. Karabasakata. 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 I speak life. I speak life. Wanawake wakaambiwa, mnamtafutaje aliye hai miongoni mwa waliokufa? Na mimi natamka chochote kilichokufa kwako, ni watu wamekiua, kwa Mungu kina uhai. Kiwe hai kwako sasa, kiwe hai kwako sasa, kiwe hai kwako sasa, kiwe hai kwako sasa, kwenye eneo lolote lile, liwe la uchumi, liwe la biashara. Ninabariki wasiokuwa na kazi, ninawabariki wasiokuwa na kazi, ninawabariki wasiokuwa na kazi. I release the mantle, I release the mantle, the mantle, authority, authority, mamlaka, mamlaka ya wao kupata kazi, mamlaka ya wao kupata kazi. Na achilia mamlaka ya wao kupata kazi, mamlaka ya wao kupata kazi, kupata kazi. Walio na udhaifu wa kiafya, I speak life, uzima katika afya, uzima katika afya. Wanaotafuta watoto, ninawabariki na watoto wa kiume na wa kike. Nabariki matumbo yaliyobeba manabii, matumbo ya watumishi wa Mungu, ninayabariki hayo matumbo. Watafutao uzao, ninawabariki na uzao, nawabariki na uzao. Wanaotafuta biashara, I open your eyes, nafungua macho yako yaone biashara ifaayo. I bless you, I bless you, I bless you, I bless you. Whatever is within me, kinachoitwa baraka kwa ajili ya watu hawa wa Arusha katika ibada hii ya leo, Baba na wabariki. Baba, futa uchungu wao wa muda mrefu kwenye kazi, futa uchungu wao wa muda mrefu kwenye biashara, futa uchungu wao wa muda mrefu kwenye uzao, futa uchungu wao wa muda mrefu kwenye madai walionayo. I bless them, my Lord. I bless them, my Lord. I bless them. God, saa aliamua mapambazuko. Ibrahim mapambazuko akamwambia ajili aondoke, akapewa chupa, maji yaliisha. Kuna watu Mungu maji walionayo wameisha, walivyoanza navyo safari vimeisha, wamebaki ni watupu. They have nothing, my Lord. Ninalia kwa ajili yao. Ajili alipolia ulimuonesha kisima, waoneshe visima vyao, waoneshe visima vyao. Pale walipo watupu wajaze, walionewa makazini haki zitendeke, waliofukuzwa warudishwe, waliokataliwa waitwe tena, waliokosa virudi tena, vilivyoharibiwa na viumba tena, na viumba tena, na viumba tena. Bwana akubarikie na akulinde katika lango lako la mapambazuko. Mungu akupe nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi. I come where you are. Nakuja kwenye nyumba yako kwa neema ya Bwana. Naliweka neno katika nyumba unayokaa. Ninaweka neno katika mahali unapolala, ya kwamba wakati wa mapambazuko nafsi yako itatulia mpaka utakapomwinulia Mungu ibada. I bless your house. I bless your house. I bless where you are staying. Nabariki unapokaa, unapokaa. Nguvu za Mungu ziende na wewe. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili.
Bwana akuinulie uso wake na kupe amani. Be protected. Be protected. Be protected. Be covered. Twendeni kwa amani ya Bwana.